Washauri kwamba watoto wetu tuliokuwa nao maisha yao yako mikononi mwao. Mapenzi yapo siku zote katika maisha, lakini wapambane. Kama mtu amepata chansi ya kwenda shule, basi aende shule, apambane ili aweze kuishi maisha mazuri. Sisi hayo maisha tumeyapitia kwa kweli, tumekaa muda mrefu katika maisha ya kusema kwamba nimekaa na mume miaka 20, miaka mingapi, lakini unavyomaliza unaondoka, unakuta huna chochote ulichoambulia, unaanza moja na theluthi. Sasa wito wangu kwa watoto wangu wanaosoma, yani biashara ya mapenzi waiweke pembeni, wapambane na maisha yao, kwa sababu unapobomoa maisha yako wewe, kesho utakuja kuyajutia, ambapo umri umekwenda, muda umekwenda, unakumbuka kwamba ningejua. Hakuna kujua hapa, ni kusimama, ni kuangalia we maisha yako. Soma, maliza, mapenzi yapo siku zote katika maisha yako ya usoni.
Mapenzi yapo siku zote katika maisha yako ya usoni.
Ndio.
Sahihi? So ushauri wako zaidi na zaidi na zaidi tunazungumza ni upi kwenye kufikia malengo na maendeleo ya vijana, kwa sababu inaonekana vijana siku hizi wanategemea sana kujifunza kila kitu kwenye simu.
Kwa kweli wajitahidi kwenda vyuo, maana kuwekwa vyuo ni kujifunza kwa nadharia. Simu kweli zipo, ni mitandao ambayo ipo, lakini uzuri zaidi na wasihi kwamba mtu aliyepata kwenda chuo basi asome ili ajifunze kwa vitendo, anauelewa zaidi wa karibu kuliko kuanza kutafuta kwenye simu. Saa nyingine huna bando, itakuwaje? Lakini ukienda chuo unajifunza kwa nadharia, ni vizuri zaidi.
Inaonekana maadili yamepungua sana kwa kipindi hiki, hususani kwenye hiki kizazi cha simu janja. Hivi shida inakuwa ni nini?
Utandawazi umezidi, kwa sababu watoto wetu wa sasa hivi utakuta hata wanapozaa wanakwambia hawatoi majina, wana Google. Ukiuliza majina ya kulisi ni sio mazuri, ni baraa. Kwa hiyo wajitahidi kwamba sisi tulikuwa tunapata baraka kwa wazazi wetu, kwa sababu tunapozaa lazima utamzaa baba, utamzaa mama, lakini sasa hivi hakuna, wana Google, utandawazi umezidi. Kwa hiyo hicho kinajitahidi sana kuharibika kwa maadili.